Ndugu wanahabari, naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha ninyi wanahabari akiwa washiriki wote wa Tanzania kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 7 mwezi Julai 2024 tunaenda kuzindua toleo jipya la mwaka 2023 la sera yetu ya biashara, ambayo tukio hili litaanza asubuhi saa 3 kamili asubuhi katika kumbi za Mlimani City hapa Dar es Salaam. Niwaombe wote tuweze kushiriki kwa pamoja. Lakini hata hivyo tutaendelea kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali vya habari, na nyinyi wanahabari tutaomba sana muungane nasi kutoa katika kufikisha elimu. Lengo kubwa ni kwamba watu waweze kuelewa toleo jipya la sera ya taifa ya biashara, toleo la mwaka 2023 kwa sera yetu ya mwaka 2003. Haya nilitamani tuwe wote kwa pamoja tuweze kuyasikia, tujiandae sasa kwa lengo la kujenga uchumi wetu, tuweze kujenga uchumi wetu na hasa kuhakikisha katika upande wa uwekezaji na upande wa biashara na kutanua wigo kwa Watanzania wote waweze kushiriki. Kwa lengo kubwa ni kwamba tunatamani sana nchi yetu iweze kusonga mbele. Tumebainisha maeneo kadhaa ambayo maeneo hayo sasa yataweza kuboresha vizuri katika utendaji wa kazi na kushiriki biashara hapa nchini. Eneo la kwanza ni kuainisha sera na kanuni za biashara na sera zinazohusiana na masuala za kibiashara, kuondoa mgongano wa kisera, kisheria na mgawanyo wa majukumu ya kitaasisi ili kuleta ufanisi katika biashara. Sera hii unaona kwamba kulikuwa na mgongano mwingi sana wa kibiashara. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya sera hii itatoa mwongozo sasa, kwa sababu Wizara ya Viwanda na Biashara ndio wizara mama katika upande wa biashara, na yeye ndio yenye hati idhini ya kuhakikisha inatekeleza upande wa biashara. Sasa inaweka mwelekeo mzuri wa kuhakikisha jinsi ya kuondoa hii migongano ya kibiashara, lakini kuimarisha na kukuza na kuendeleza biashara ya ndani na nje. Hii ndio kubwa zaidi. Kama tulivyosema sasa hivi mahusiano yetu ya kikanda, mahusiano yetu ya kimataifa yamekuwa makubwa sana. Kwa lengo kubwa katika sera hii ni kuimarisha katika maeneo hayo. Eneo lingine ni kuimarisha mtangamano na ushiriki wa nchi katika biashara na nchi nyingine rafiki kikanda na kimataifa. Tumesema ile tripartite, COMESA, East Africa, SADC, lakini masoko mengine ya kimataifa, soko la AGOA, soko la India, soko la China, soko la Ulaya. Kwa hiyo sera hii sasa inaonyesha, inaweka mikakati mizuri jinsi gani, au inaweka mwelekeo mzuri jinsi gani kuweza kushiriki vizuri katika kuimarisha biashara. Lakini kuna eneo lingine ni kuimarisha uwezeshaji wa biashara, ambao upunguzaji wa muda na gharama ya kufanya biashara, ambalo hii sasa tumeainisha tena katika sera hii yetu mpya ya biashara. Lakini swala zima kuwezesha na kuimarisha biashara mtandao kupitia matumizi ya teknolojia. Kama nilivyosema zamani tunafanya kianalogi zaidi, lakini sasa hivi tumepewa access ya digital economy, watu kuweza kufanya biashara kupitia mtandao. Kwa hiyo sera hii inaweka utaratibu mzuri jinsi gani tuweze kushiriki vizuri katika eneo ambalo ni kubwa sasa hivi duniani, watu wote duniani wanaenda katika sasa swala zima la biashara ya mtandao. Lakini kuendeleza na kuimarisha upatikanaji wa mikopo na mitaji ya kibiashara, ambao hii unafahamu kwamba Watanzania wengi ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo sera hii sasa inaweka misingi mizuri jinsi gani watu watapata mikopo na mitaji yetu ya kibiashara kwa lengo tuweze kukuza uchumi wetu. Lakini kuimarisha na kuhamasisha ushirikishwaji wa sekta binafsi katika biashara, na lingine ni kuimarisha uzingatiaji wa masuala mtambuka katika shughuli za kibiashara. Kwa hiyo maeneo haya ndio maeneo makubwa ambayo yanabainishwa zaidi katika hii rejea yetu ama mapitio yetu ya sera ya mwaka 2003. Kwa hiyo tutakuwa na toleo jipya la mwaka 2023. Ndugu wanahabari, utekelezaji wa sera hii ya biashara unatarajiwa kuleta faida kubwa sana nchini katika taifa letu, ambao ni pamoja na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya biashara katika pato letu la taifa. Kama nilivyosema mwanzo, mchango wetu, lakini tunatarajia kwamba uweze kuongezeka kwa kiwango kikubwa. Lakini kuimarika kwa mazingira ya ufanyaji wa biashara nchini na kuvutia wawekezaji. Eneo hili ni kubwa. Kama nilivyosema ni kwamba siku za nyuma ni kwamba vijana wetu wengi sasa hivi tuna vijana wengi wanamaliza vyuo vikuu, ajira hakuna. Kwa hiyo sehemu pekee iliyokuwepo ni kwamba serikali sasa hivi inatoa ajira vya kutosha, lakini haiwezi kuajiri watu wote. Lakini upande wa uwekezaji katika upande wa viwanda utasaidia vijana wengi sana kupata ajira katika upande wa viwanda na maeneo mengine ya kibiashara. Kwa hiyo ni faida yake ambayo tunaona. Lakini kuimarika kwa mazingira kama ni uvutaji, uwekezaji, kuvutia uwekezaji, lakini kuongezeka kwa shughuli za biashara na ajira na kuongezeka kwa kipato cha wananchi. Kwa hiyo target yetu ni kwamba sera hii sasa iweze kuwapa fursa wananchi katika upatikanaji wa mitaji, kuvutia mazingira ya kibiashara. Lengo ni kwamba watu wetu kipato kiongezeka.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nikupongeze sana. Mchakato huu wa mapitio ya sera hii ya biashara umechukua miaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwamba unaingia kwenye wizara ukiwa mpya fresh na unakutana na sera mpya ambayo ni mpya na ni fresh. Na umekwisha elezea kwa kina sana Kwamba ni kwa nini ni muhimu kuhuisha sera ya taifa ya biashara. Na sisi Trademark Africa kiu yetu ni kuona kila taifa la Afrika linafanya kile Tanzania ilichofanya. Kwa nini? Kwa sababu sera za biashara kwa kiasi kikubwa ndio zimekuwa kipingamizi kikubwa cha biashara ya kikanda. Tuna support nchi nyingi za Afrika kwa lengo la kupunguza gharama na muda wa kufanya biashara ndani ya bara la Afrika, lakini bado nchi na nchi haziwezi kufanya biashara kwa sababu sera zimekinzana, taratibu zimekinzana. Gharama ya kufanya biashara baina ya nchi moja na nyingine ni ghali sana. Na ughali huu wa gharama za ufanyaji biashara unatokana sana pia na yale yanayofanyika ndani ya biashara ya ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa kina ni kwa namna gani sera hii mpya inazungumza changamoto zilizokuwepo. Kwa mfano, masuala mazima ya coordination baina ya wizara na wizara, idara na idara, taasisi na taasisi ni kitu kikubwa sana ambacho sera hii inaenda kuangazia na itaturahisishia sana ufanyikaji wa biashara ndani ya nchi. Bara la Afrika sasa hivi kupitia AfCFTA agenda ni soko kubwa, zaidi ya watu bilioni 1, ni uchumi mkubwa. Sasa sisi Tanzania kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya resources, hatutakiwi tuwe nyuma. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kusikia kwamba AfCFTA imeanza, tumeanza sera mpya, tuna waziri mpya. Sisi kazi yetu Trademark Africa ni kushikamana mikono na nchi kama Tanzania ambayo inaonesha utayari wa kubadilika ili iweze kufanya biashara vizuri kikanda. Lengo kubwa ni kuona kwamba biashara zinakuwa, ajira zinatengenezwa, vijana wanaajiriwa, teknolojia inatumika ipasavyo katika kukuza chumi za nchi za Afrika. Kwa hiyo Trademark Africa, pamoja na kwamba tunaangazia bara nzima la Afrika, lakini ni kiu yangu mimi kama mkurugenzi wa Tanzania kuona Tanzania inakuwa mbele kabisa, sio inakuwa miongoni, bali inakuwa mbele kabisa katika kupusha ajenda ya biashara. Tupunguze gharama za kufanya biashara, tupunguze muda wa kufanya biashara, tuhakikishe makundi maalum kama vijana, wanawake, walemavu wanafanya biashara, na tushikilie kwa karibu sana mabadiliko ya dunia. Kwa mfano mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa hivi dunia inazungumza sana green trade, ni namna gani tunaweza kupunguza pollution, kwa maana ya kwamba uharibifu wa mazingira na uchafuzi wa mazingira kwa biashara zetu, viwanda na kilimo. Kwa hiyo katika ajenda hiyo Trademark imeshikamana vizuri na wizara hii, na zaidi ya hii sera tuna mambo mengine mengi ambayo tunashirikiana na wizara. Hivi karibuni tumesupport na tumeshikamana kwa pamoja kutengeneza mkakati wa taifa wa kidigitali wa biashara ya kidigitali, na tunaendelea sana katika kuwekeza kwenye kupunguza vikwazo visivyo vya ushuru ndani ya Tanzania na ndani ya Jamhuri ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.